Kina mama kukua vizuri.
Boda boda riders in Githunguri constituency have expressed concern over the growing cases of insecurity in the area. Speaking on behalf of the riders, their chairperson Henry Muhunyo said one of their colleagues was recently killed by a person who fled with his motorbike. Muhunyo further appealed to motorcycle trucking companies to help install reliable tracking systems to ensure stolen bikes can be easily recovered in future. He revealed that some riders are forced to take loans to buy motorcycles, but due to frequent theft, many are left unable to repay their debt once their motorcycles are stolen. Samuel Mburu, one of the Boda Boda operators, said that despite making several reports to the authorities, no meaningful action has been taken.
Only shillings. So for me naumwa kwa sababu my friend labda alidai for only 150 shillings. Since then hadi saizi hata kazi sasa, sisi tulikuwa tunafunga kazi saa 2 na huko, but saizi hata ukipata customer inakuwa ni vigumu kuenda kazi hadi tunaogopa.
Serikali tafadhali, tafadhali wajue venye watatusaidia, kwa sababu kila mtu anasikia ako na uoga. Sasa mtoto kama huyu akiwa hapa ni kubeba customer, ajui huyu customer ako namna gani, akienda huko anampinduka, anammaliza.
Bodaboda ni tuwe waangalifu wakati jioni tukipeleka wa mapassengers nyumbani. Kama mtu humjui na ni jioni na ni usiku, tafadhali tafuta mwenye wa hiyo area akuelezee. Na tena kama ni mchana, make sure ukibeba mtu, hao wengine wa mkona wao kwa stage wanamuona.
Vijana wetu wa pikipiki ni watu wanajitafutia na ni watu wa maana sana. Tumeshikana nao vizuri sana na wanasaidia hata kwa biashara hapa Githunguri. Wanashikilianaga vizuri sana na polisi wetu hapa Githunguri kumaliza ukora. Lakini haiwezi fika mahali wakuwe wao ndio wananyanyazwa, wao ndio wanauawa, wao ndio wanapokonywa haki yao wakati wananyang'anywa